Babe, unajua ona hiyo kaskirt umevaa hapo?
Mm?
Inanikumbusha mbali.
Hey, babes, unakumbuka ile siku ulinibaia?
Au kaskirt alafu unajua nilikabuy hivi, nilikuwa nimepita pale town nikasikia 150, 150, 150.
Hey, babe, kwani ilikuwa 150?
Lakini hiyo siku nilikudanganya ati nilinunua 1500. Lakini sasa sahi, unajua time sasa nilikuwa nakufukuzia, najaribu kukuambia the way I love you, hutaki story zangu.
Kai.
Lakini sasa sahi unajua sasa you are like my wife now, lazima tu nikwambie ukweli.
Sasa ukweli umetoka.
Imagine 150 ndio ilikuingiza box.
Okay, watu wasisikie. Babe, kuna kitu nataka kukuambia.
Yes. Ah, sasa tumeshinda na wewe kutoka hii time yote. Sasa hivi unaniambia vile unataka kuniambia, kwa unataka kuniambia nini?
Babe, sasa si vitu serious inakuja saa yenye watu.
Okay, sawa. Everything for you. Niambie.
Babe, najua jana nilienda hosi.
I'm here to listen.
Unajua nilipata nini?
Nipata nini?
Kupimwa. Nilipata nini?
So niambie.
Nilipata niko na gonorrhea.
Ah. Wacha tu umeniweka in standby mood nikafikiri unataka kuniomba pesa, juu mambo ya pesa pia saa hii sina pesa. Gonorrhea. Gonorrhea ni kitu, sio kitu ya kawaida.
Hey, babe, gonorrhea.
Wacha nikupatie historia like familia yetu. Unasikia, una familia yetu? Wewe nyanya yangu nakwambia anaishi Kimilili. Watoto wake wote. Watoto walikuwa na gonorrhea. Lakini babu yangu naye ni nani? Alikuwa amewafunza madawa zote. Wanakunywa madawa, wanakunywa madawa, gonorrhea inaisha. Hata mimi.
Babe, sure.
Hata mimi mwenyewe nikikuwa 9 years old nilikuwa na gonorrhea.
Gonorrhea.
Lakini nilikunywa tu madawa.
Babe. Mi sitaki kucheka na wewe.